Kwa sababu ya nyinyi wafanyabiashara. Nilikutana nanyi jana kwenye ukumbi pale, tumeongea mengi, nikuja kusikiliza changamoto zinazowakabili, lakini moja ya lalamiko ambalo walisema ni kikwazo cha biashara ni haya mawe yaliyowekwa. Nikasema ngoja nifike na mimi niyaone, alafu nione niendelee kujifunza kutoka kwenu.
Ndio.
Haya hapa yanazuia vipi biashara zetu kukua? Ndio hasa liloleta leo.
Kweli.
Ili hapa linasababisha vipi biashara?
Yaani hapa hata wenzetu hawa wanaotoka huku kuja kununua kwetu huku wanashindwa kupita huku. Kama hivi wa pikipiki, yani hata kama ukiwepo hapa. Yaani kero zinazotokea hata mteja akija hapa kusimama tu kwangu hapa ni kero kubwa sana. Yani kero, yani kiasi kwamba mteja kubidi mkimbizie mdaki. Sawa? Nusu kumgonga wale wa pikipiki, maana unavyojua pikipiki wanakuwa busy sana. Na hao watu ndio wanaotuletea sisi hela, kwa sababu Tunduma ndio watu ambao tunategemea. Hamna zaidi ya watu ambao tunategemea zaidi ya huku. Huku kukikata sisi hatupati hela huku.
Kwa hiyo wateja wengi wanatoka
Wateja wetu ni hawa, sio wao wa huku.
sio wa Tanzania, wengi kutoka nchi jirani.
Sio wa Tanzania. Ni huku nchi jirani, sio huku. Kwa sababu ukweli ndio uliopo.
Sasa kama hapo mbona hata mimi nimepita hapo.
Ndio umepita, lakini umepita kwa sababu tuko kwenye umati wa watu wengi. Laiti uje peke yako tu useme kwamba nikae hapa, unaweza kusema kweli hao watu wanaongea kweli.
Kwa hiyo wewe ushauri wako ulikuwa unataka?
Yaani ili hapa labda tungelisogeza tu, yani kwa sababu kwa swala la magendo, kwa sababu hapo walizuia kwa sababu ya magendo. Magendo si unaweza kukamata hata huko, kwa sababu hapa hapazuii kupitisha magendo. Kuweka ili hapa na hadi ukiuliza ili mantiki yake ni nini?
Mantiki sikuzuia gari isipite.
Sio gari kupita, ni magendo.
Yaani mantiki kwamba yani mtu anaposafirisha na magendo ya pikipiki tofauti na gari.
Magendo.
Kweli sio kweli?
Unachoongea inaweza kawa kweli tofauti na gari, lakini pikipiki ndio inaweza kuvusha magendo mengi.
Mengi.
Kwa hiyo kuzuia isiyo mantiki. So inatakiwa waweke mipaka huku, labda huko njiani Mpemba kwenda huku ndio swala ilikuwa kuzuia, kwa sababu magendo hapa huwezi kuzuia kutoka hapa mpaka hapa nchi jirani, kusema mtu atashindwa kununua sukari asifike huko asipite, inakuwa ni ngumu.
Ya
Kwa hiyo hii sio mantiki ya kuzuia magendo.
Kwa hiyo ushauri wako
Ushauri wako itakiwa tu yatoke.
yatoke. Alafu kama mipaka tuzuie tuweke wapi?
Kuanzia Mpemba kwenda hivi, kwa sababu kule ndio inaruhusiwa magendo, kwa sababu hapa lazima tanunua sukari huku. Hata wewe mwenyewe unaweza kununua sukari huku tena kutumia hapa, kwa sababu ni nchi jirani.
Hiyo tusharuhusu. Yaani sukari ya ujirani mwema kilo 2, kilo 3.
Jirani mwema.
Hiyo inaruhusu, ndio maana faida ya kuwa mpakani.
Ndio.
Si ndio? Lakini sasa ukiwa wazi kabisa, swala sio magendo tu, kuna vitu vingi. Kwa mfano hata jana tumejaribu tumekamata madawa ya kulevya.
Lakini sio hii ndio inazuia, unaona tena? Yaani umekamata madawa kulevya, lakini sio hichi kinazuia.
Maana kulikuwa kuna idadi kubwa ya magari yanayopita kwenye njia mbadala badala ya kupita wapi? Kule custom, si ndio hivyo?
Ndani
Na ile imewekwa ndio sehemu rasmi ya kufanya nini?
Ya kupita
Ya kupita. Hasa kama nchi, wala hatuhitaji kuwa waongo, lazima sheria na utaratibu uliowekwa ufuatwe. Ingekuwa pale sio muhimu kutumika kwamba magari yapite, serikali ingejenga vile na kuweka vyombo vyake pale. Kwa hiyo tunahitaji magari yapite eneo sahihi.
kule husika.
Unapoona haya mawe yaliwekwa kwa sababu walikuwa wameobserve kwamba badala ya kupita kwenye eneo ambalo ni sahihi, watu wameamua kutafuta njia nini mbadala, si ndio hivyo?
Ya kule.
Hata kugoma tu kwamba tunaomba mawe yaondolewe pasipo sisi kutafuta njia mbadala kwamba magari yasipite huku. Sisi tunaweza kukubali kuondoa mawe ikiwa tu tumepata njia mbadala kwamba magari yasipite wapi huku. Mambo ya kusema mtu anavusha kwa kupita kwa baiskeli, kwa pikipiki, hilo ni jambo lingine, na sisi kama serikali na maana tunatafuta njia ya kufanya nini, ya kukabiliana nalo.
Pikipiki.
Lakini tatizo kwamba ukitoa mawe hapa, wewe unazungumzia kero ya watu kupita huku, lakini unatoa mawe hapa unakutana na kero sasa ya magari mengi kupita wapi? Kupita huku.
Kero ile ya magari naifahamu. Mimi na miaka 7 kwa hapa kazini kwangu.
Ndio.
Yale magari sijaiona magendo zaidi ya kupitisha mahindi.
Magendo sio kazi yako. Magendo kazi yetu sisi.
Sawa, lakini
Yaani magendo wewe kazi yako ni kuuza hapa, si ndio hivyo rafiki yangu?
ndio.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha unauza vizuri kwa halali na umelipa nini? Kodi na sheria nyingine umefuata.
Kodi ndio. Ndio.
Lakini pia kazi yetu nyingine, habari ya magendo, ndio kwenye mkoa huu ndio yupo mkuu wa mkoa hapa.
Ndio tulikuwa tunaomba sasa.
Tusaidie hili jiwe.
Kwenye wilaya nipo mimi mkuu wa wilaya.
Kwa sababu kudhibiti ni rahisi
Haya, hizi barabara ziko ngapi? Yes, hizi barabara ziliwekwa na nini ziko ngapi?
hizi barabara.
Mawe.
Mimi nisikia tu kwamba nyingine imewekwa hapa katikati, lakini sikufuatilia zaidi ya kufuatilia hapa panga.
Kwa moja.
Mpaka mimi nilianza kugombana na wananchi, mpaka nikaanza kujenga hapa. Kidogo nifurike mimi mwenyewe kabisa, nifute basi eleweke moja.
8 9.
Haya.
Yaani haya ondoke, kama sivyo basi yakae basi tafute njia mbadala wa kuzuia, lakini magari yapite tu kwa sababu nadhani
Yaani hamna tu, unajua hata mkaa, si unaona kwamba wameweka mageti. Hata kwenye mkaa wameweka mageti.
ndio.
Kwa hiyo tukiondoa haya tukiweka geti itakuwa vizuri zaidi.
Mkiweka lile gate itakuwa vizuri zaidi. Safi kabisa.
Na hatuwezi kuweka mageti kwenye njia zote 9.
Lakini sio hili.
Sawa?
Ndio.
Tunaweza, yani kwa sababu ya mapendekezo yenu, tunaweza tutaenda kukaa tulione.
Yes.
Baadaye kama 9 tunaweza kuweka mageti kwenye barabara tatu, kwingine kukawa mawe.
Mawe
Mtu
Ina maana
yakabaki, tukaweka mageti
yanakabaki, ila tukajua mageti yani sehemu tatu, tunasema hizi sehemu tatu ndio zitakuwa za kupita magari ambayo na watu wote watakuwepo.
mkapendekeza.
Alafu watu wawe free. Hilo litakuwa vipi?
Haya, inaweza ikawezekana kwa sababu cha msingi tupate njia ambazo zinaweza zikatoka.
zikawa mbadala, badala ya kusema lazima upite.
Zikawa mbadala.
Watu lazima wapitie kule waweze kupita, si ndio?
Lazima upite kule kwa sababu wenzetu ni waoga.
Sawa.
Anapokupa na gari anaona akipita hivi traffic hiyo atamzigo. Kwa hiyo akipita njia hii anafika hapo ananunua bidhaa, anaona hamna traffic
Rahisi. Hana traffic, mabizeti.
Na hapa nakutana na watu wetu tu wa Tanzania.
kwa sababu inaonekana na watu wetu tu unaona.
Si ndio? Ili yani kwenye njia 9 hilo, kutokana na watumishi tuliokuwa nao tunaweza tukakuwa moja, watu wa TRA wakawepo, watu wengine wahusika, au njia tatu, njia mbili. Hilo tutajadili, tuweze kupata jibu hapa, sawa
Ndio.
Fungwa moja au mbili, lakini inakuwa na watu wetu.
eh? Yani tutachukua hayo mawazo yenu, lakini nakuwa na watu wetu. Baada ya kuweka jiwe, mengine yanakuwa mawe, lakini kuna sehemu zingine tunaweka rasmi ya kupita ili kurahisisha biashara na barabara iwe kubwa na hii hamna shida.
Na barabara kubwa ni hii.